Wakili Boniface Mwabukusi bado anazidi kuitetemesha vyama vya siasa huku akisema vyama sio mali ya mtu binafsi, ni taasisi za umma. Lakini kwa hapa kile ambacho amekisema sema kuhusu ukomo, ninapenda with respect kutofautiana na wenzangu. Mwabukusi na kaka yangu Benson Kigaila wanaunga mkono usiwepo. Ukomo wa uongozi ni jambo muhimu katika ujenzi wa vyama vya siasa kwa sababu mbili. Mosi, udhibiti madaraka. Ni rahisi mtu kunolewa na madaraka na kutamani kutawala milele bila ukomo. Pili, ukomo utawakumbusha na kuwalazimisha viongozi kuwa na mkakati wa kurithisha madaraka, succession plan, kwa kuandaa viongozi watakaoshika nafasi watakapoondoka. Kwa hakika vyama siasa sio mali binafsi ya mtu, bali ni taasisi za umma zinazopaswa kuendeshwa kwa maslahi ya umma. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho wameweza kukizungumza mmoja kati ya vigogo hapa. Sasa nikisoma comment za wadau mbalimbali, anasema wewe jamaa umesikiliza, upo very smart, big up. Mwingine anasema mimi nawasoma comment. Lakini mwingine anasema ni mtazamo chanya, lakini uangalie upande wa pili. Katika mabadiliko mengi ndimo hata viongozi mamluki kama kina Lowassa, Sumaye na kadhalika ndo wanaweza kupandikiza na kukiua chama. Mrema alikuwa CCM akaiua NCCR Mageuzi. Lakini mwingine anasema kaeni na ndoa zenu tu, hamna cha kuambia. Mwingine anasema chukua Zitto, angekuwa chairman wa Chadema tayari tungeshakuwa CCMB. Wapi Sumaye, wapi Membe? Mwingine anasema kaka Ado, kwa pointi hiyo nilikuelewa sana na kiuhalisia nilikuunga mkono, lakini pia mwazo la Mwabukusi kuwa vyama vya siasa visajiliwe kama makampuni ili kuepusha yanayoendelea, na naona ingekuwa vizuri zaidi. Lakini mwingine anasema ndio maana hata CCM wakishindwa wanajitangaza wenyewe na kutawala kwa mbavu na hawataki mabadiliko kama hakuna uko wa uongozi. Kaka Mwabukusi, urais wa TLS kuna mtu kalipwa ili uje useme uongo huko au kuna nini ambacho kinaendelea? Kwa hiyo hicho ndicho ambacho idadi ya walio wengi wameonekana kuweza kukitupilia macho na mbali kweli kweli kuhusiana na kile ambacho walikuwa wanakizungumza kile Boniface Mwabukusi na Ado, hususan kwenye vyama vya siasa, namna ambavyo vinapaswa kuweza kuonekana.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.